Mulawitu wa mulawatu, mwenye kufanya na mwenye kufanywa, wote wakipatikana wamefanya kitendo kama hichi, basi sheria ya Kiislamu inasimama kwamba hawa watu wawili wafanya nini? Wauawe. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man wajadtumuhu, yoyote mtakayempata, si tuhma, si masingizio, la, mumempata, mashahidi wapo, yafanya nini? Yaamalu biamali qaumi Lut, yafanya kitendo cha watu wa qaumi Lut ama ushoga. Faktulu lfaila walmafulu bihi, muwe ni mtendwa na mwenye kutenda. Haya ni maneno ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote ambaye kwamba mtampata afanya kitendo cha uliwati, muwe mwenye kufanya na mwenye kufanya. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakakubaliana na maneno kama haya. Wakad ajma sahabati ala katli Lut, masahaba radhiallahu anhum wakakubaliana kwamba okay, mwenye kufanya kitendo kama hichi auawe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubainisha, je, atauawa vipi? Hapo ndo hakubainisha, ikatokea ikhtilafu kwa wao. Ali ibn Abi Talib, khalifa wa nne wa Kiislamu, akasema yoyote ambaye kwamba atapatikana akifanya kitendo cha kaumu Lut, basi kuuawa kwake yutraku binnar, achomwe kwa moto, kusanye kuni, moto uwashwe, atupe ndani ya moto, achomeke mpaka afanye nini? Awe majivu. Ibn Abbas akasema la, hachomi kwa moto, bali itaangaliwa sehemu mahali ambapo kwamba kwa juu, imma ghorofa ya 10, 15 au hata jabali, basi apandishwe huko juu, atupe kuanzia juu mpaka chini, na akifika chini kuwe kuna watu kule wameshika mawe wampure mawe mpaka fanya nini? Afe. Hebu angalia uzito wa adhabu ya hichi kitendo, kisha uangalie leo Muislamu ameshadidi kiasi gani kufanya hichi kitendo, mpaka Ibn Abbas asema itolewe adhabu kali kama hii. Alhasil, adhabu ya mwenye kufanya kitendo cha uliwati haikutolewa. Je, atawekewa sumu kwenye chakula afe? Je, anyongwe afe? Apigwe? Haikubainishwa. Lakini mwenye kufanya kitendo cha uliwati sharti katika Uislamu auawe. Lakini kuna watu sampuli mbili, hata wakapatikana wamefanya kitendo cha uliwati ama ushoga, basi sheria ya Kiislamu yasimama ya kwamba hawa watu wawili hawafai kuuawa. Watu sampuli ngapi? Mbili. Wakipatikana wamefanya kitendo cha uliwati hawafai kuuawa kisheria ya Kiislamu. Wa kwanza, man ukriha ala liwati, ni mtu ambaye kwamba amelazimishwa kufanya.